Okay, habari za wakati huu mtazamaji wa Cawabe Media. Leo tumekutana tena katika kipengele cha Sauti ya Jamii ama katika sekta nzima ya Sauti ya Jamii. Tunafahamu katika Sauti ya Jamii tunajua ni vitu gani vinavyoikumba jamii, lakini ni sababu gani zinazoikumba jamii. Siku ya leo ndani ya studio niko na mmoja kati ya madaktari wa afya ya akili ama psychologist, wengine wanamuita mwana saikolojia. Watu wakiwa na matatizo ni yeye ndiye wanamfuata. Sasa mimi ninaelekeza mpira ama naweza nikapiga shuti direct kwake ajitambulishe yeye ni nani na katika masuala ya saikolojia yeye ni daktari wa upande gani zaidi. Karibu dokta.
Asante. Naitwa Desderi Peter, ni psychotherapist.
Ndio.
Wengi wanapenda kutuita wataalamu wa afya ya akili.
Ndio.
Ya, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Spring of Joy, taasisi inayodili na masuala ya afya ya akili yote na changamoto za kisaikolojia.
Ndio.
Ya, tupo Msasani.
Okay, Dr. Desderi, karibu sana Cawabe Media.
Asante. Asante sana.
Nadhani ndo mara yako ya kwanza tumekutana ndani ya studio zetu.
Yeah.
Tukianza direct, Dr., kwa lugha rahisi unaweza ukatuambia saikolojia ama ugonjwa wa afya ya akili ni nini?
Okay. Of course kuna changamoto nyingi sana katika upande huo. Wengi wamekuwa wakichanganya afya ya akili na changamoto za afya ya akili. Ni rahisi sana mtu akimwona hayuko sawa anasema wewe una afya ya akili, lakini hawajui kwamba pale wamemaanisha kwamba afya yake ya akili iko sawa.
Ndio.
So kwa tafsiri ya haraka, afya ya akili ni hali ya kuwa sawa kihisia, kimawazo, kifikra na kimatendo, lakini pia nakuwa na uwezo wa kupambana na changamoto zinazoweza kukabili.
Ndio.
Tunaposema changamoto zinazoweza kukabili ni maana yake kupambana nazo, maana yake unaweza ukazishinda au usizishinde, ila ukaweza kuishi nazo bila kuathiriwa kwa lolote. Lakini pia tunaposema changamoto ya afya ya akili au magonjwa ya akili ni kinyume cha haya yote ambayo tumeyasema. Maana yake hisia zako haziko sawa, unahisi tofauti au unahisi negative, tabia zako zimeweza kuwa tofauti na vile ambavyo watu wanategemea au vile jamii inategemea na mambo mengine kama hayo. Hapo ndipo tunaweza kutafsiri kwamba afya yako ya akili haiko sawa.
Haiko sawa. Okay. Sasa dokta, kwa sasa hivi tunaona takwimu nyingi zinasema kwamba vijana ndo wanaongoza kutokuwa sawa ama kutokuwa na afya ya akili. Niko sahihi, si ndio?
Yeah, kwa sahihi.
Yes. Sasa ningetaka kujua ni sababu zipi ambazo zinawapelekea vijana waongoze kutokuwa na afya ya akili, wakati ukiangalia wao ndo taifa la kesho na wao ni sisi ndio tunaotegemewa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa unachokisema.
Ndio.
Shirika la Afya Duniani WHO linatueleza kwamba vijana wengi ndio wanaoathiriwa zaidi na magonjwa ya akili, lakini pia vijana ndio wanaoongoza kujiua. Maana yake wanasema vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 29, vifo vyao ugonjwa wa akili unachukua nafasi ya tatu
Okay.
duniani kote.
Okay.
Na pia linasema walipo vijana, japo hizi ni tafiti sasa za vijana, ila zina apply kwa watu wote. Walipo watu 7, mmoja ana changamoto ya afya ya akili au ana ugonjwa wa akili. Na ziko sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea vijana wengi kuathiriwa na ugonjwa wa akili, tofauti na zamani. Unajua zamani kidogo tulikuwa tuna zile hadithi za sungura na tembo, unajua zile zilikuwa zinatusaidia sana, japo watu wengi hawajui, lakini pia walikuwa na hii michezo ya bao, yeah, ilikuwa inasaidia sana kuweza kuzuia na kusaidia ugonjwa wa akili usio mkubwa.
Yes.
Lakini sasa hivi vitu vyote vimeondoka, imekuja social media, watu wengi wana spend muda mwingi kwenye social media na vitu vingine kama hivyo. So vijana wanaathirika kwanza kwa sababu ya hilo, kwa sababu wamezaliwa katika kipindi ambacho hivi vitu vyote havipo. Kuna usasa zaidi kwenye TV, kwenye simu, kwenye kompyuta, kule wanayoyaangalia sasa yote ni negative. So inawafanya kuathiriwa zaidi. Lakini pia kuna sababu nyingi za kiukuaji. Ukuaji pia unachangia kwa asilimia kubwa, haswa pale wanapoanza kubalehe. Ndio maana Shirika la Afya Duniani linasema kuanzia umri wa miaka 14, 15. Hapo ndo unaona wengi wanaathiriwa zaidi kuja mpaka 19, 24, 29. Ukiangalia katika umri huu wengi wako katika hatua za ukuaji, lakini pia wengine wako katika hatua za utafutaji. Vijana, ukiwa kijana ndo sehemu wengi wanapenda kuibua ndoto zao. Wanaweka matarajio makubwa sana. Yasipotimia ndo pale wanaanza kupata shida. Na shida ya vijana wengi wao wanaamini kwamba maisha ni mepesi. Bado hawajakubana zile changamoto za kuweza kuwakomaza. Na ndio maana wanaathiriwa zaidi. Unakuta kijana na miaka aidha 24 Anakuambia mimi baada ya mwaka mmoja nanunua gari najenga nyumba. Jaribu kuangalia kazi yake, labda inamuingizia 400,000 au 500,000 au 100,000. Sasa unaanza kujiuliza huyu nyumba, gari ni kitu ambacho si rahisi, si rahisi.
Sio rahisi, ndio.
Sasa ule mwaka unapoisha, yale matarajio yake hayajaweza kutimia, moja kwa moja lazima aingie katika msongo wa mawazo. Na ule msongo wa mawazo asipoweza kupambana nao, ndipo sasa anapopata magonjwa ya akili.
Ndio.
Yeah.
Umesema vijana ni matarajio makubwa. Ina maana before vijana wa zamani hawakuwa na matarajio makubwa kulinganisha na vijana wa sasa hivi?
Hapana, walikuwa na matarajio, lakini na sio kwamba walikuwa wapate msongo wa mawazo, walikuwa wanapata, lakini walikuwa wanaweza kusaidiwa kutokana na activity tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa mfano, naweza nikatolea mfano mimi kipindi nakuwa, mimi nimekulia mazingira ya kijijini. Wakati tukipata chakula cha jioni, tulikuwa tunakaa nje kwenye mbalamwezi, wazee wetu wanatusimulia hadithi za zamani. Hapo hata kama ulikuwa umekwazwa na baba au na ndugu yeyote, lazima tu vile vikwazo vyote vitafanyaje? Vitaondoka.
Vitaondoka.
Utaconcentrate na ile story, na ile story baada ya kuishi unaanza kuitafakari kwa sababu atakutafsiria maana yake.
Ndio.
Maana yake ule msongo wa mawazo utafanyaje? Utaondoka.
Utapungua.
Ila vijana wa sasa hivi hayo mambo yote hawakutani nayo. Naweza akatoka hapa alikuwa ameplan labda mwaka huu atapata kazi, kazi hajapata. Muda mwingi yupo kwenye simu. Aidha anachati na fulani, labda anaangalia fulani kaposti nini, huyu kafanya nini. Sasa ile kitu si rahisi sana kuondoa katika msongo, kwa sababu unaweza ukajikuta unapitia kwenye story, unakutana story kama ya kwako, ya unakutana nayo ambayo inataka kufanana na ya kwako, tayari inakutrigger zaidi. Kwa hiyo unakuta anaathiriwa zaidi. Sasa watu wa zamani hayo mambo walikuwa hawana.
Lakini sasa hivi kuna simu, mtu anaweza akarefresh kupitia simu, ni sambamba tu na alivyokuwa akihadithiwa hadithi.
Okay.
Labda ni tofauti gani? Yani naitaka tofauti ile kubwa. Ni refreshment hizi ni tofauti, ama mtu akiwa na refresh kupitia simu labda anajiongezea msongo wa mawazo badala ya kupunguza, ama ni nini?
Okay.
Yes.
No, hiyo sasa inakuja pia katika malezi. Nilikuwa bado sijazungumza katika upande huo. Inafuatana mtoto amekuzwa katika mazingira gani. Wengi hatujakuzwa katika mazingira ya kujua ni kipi tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii na kipi tusikiangalie.
Yes.
Sasa wengi wanakuwa katika mkumbo wa mtambuka. Akiingia kwenye simu ana uhuru wa kufanya chochote, ana uhuru wa kushughulika na chochote. Sasa bahati mbaya anakutana na vitu ambavyo ni negative zaidi, ambavyo vinampelekea kushindwa kupambana na ile changamoto alionayo zaidi na muathiri.
Okay.
Ndio.
Labda huzuni pia ni moja ya sababu ya changamoto ya akili.
Huzuni.
Yes.
Yeah.
Okay. Ni
Kupata huzuni kupitiliza pia ni changamoto, lakini pia huzuni huwa unasababishwa aidha na msongo wa mawazo au na matukio kadhaa ambayo umeyapitia, na unapodumu muda mrefu unapata magonjwa ya akili.
Okay.
Yeah.
Okay, ina maana mtu hautakiwi kuwa na huzuni kabisa ama inatakiwa uweje?
Sasa hapo kuna vitu ambavyo wengi huwa tunavichanganya. Unajua kawaida mwanadamu yeyote maadamu unapumua, kuwaza, kuhuzunika, kuomboleza ni kawaida. Ni kawaida mwanadamu yeyote unapokwazwa lazima utachukia.
Ndio.
Unapopata kitu kimoja kizito cha kushutua lazima utahuzunika. Lakini sasa tunaposema kwamba ni tatizo, inafuatana umehuzunika kwa muda gani? Aidha umehuzunika mwezi mzima, lazima utapata changamoto ya afya ya akili.
Tatizo hilo.
Yes. Au labda tuseme kwamba tukio lenyewe lilokufanya unahuzunika pia na lenyewe linaweza likawa sababu ya kukuletea nini? Changamoto. Kwa hiyo kila kitu kinapokuwa too much kwenye upande wa afya ya akili kinaweza kukuletea changamoto.
Changamoto. Yes. Okay. I hope umeshakutana pia na vijana wengi sana wenye tatizo la afya ya akili. Unaweza kumfahamu vipi kwamba kijana huyu ana tatizo la afya ya akili, ana changamoto ya afya ya akili? Dalili zake ni zipi?
Okay. Hapa sasa nitataja dalili ambazo ni jumla. Kuna dalili actually nimekutana na vijana wengi sana, wengi wengi ambao mpaka leo nafikiri bado naendelea kukutana nao.
Yes. Ndio.
Wana changamoto nyingi sana vijana, wa kike kwa kiume.
Ndio.
Kuna dalili ambazo ukiziona utasema huyu kijana labda ana changamoto kidogo. Kuna baadhi ya vitendo, kuna dalili za kihisia, kuna dalili za ambazo tunasema ni dalili za kisaikolojia, lakini pia kuna dalili za kimwili. Na dalili za kihisia, aidha unakuta mtu ana makasiriko mara kwa mara, anapenda kujitenga, au labda kwenye stori zake akizungumza stori zake ni za kukata tamaa. Unakuta muda mwingi anakwambia duniani bwana pamenichosha sana.
Okay.
Ukisikia mtu anaongea hivi, kuwa naye karibu, huenda kuna kitu ambacho kinamfanya aseme duniani kumemchosha. Mwisho wa siku anaweza akafikia hatua akaona kwamba dunia sio sehemu salama ya kuishi, akaamua kujiondoa uhai. So hiyo ni dalili. Lakini pia kuna kuwa na performance mbovu kazini. Labda awali alikuwa na perform vizuri, Lakini mnashangaa ghafla anaanza kuja kazini, anafanya kazi ambazo yaani anafanya kazi bila kuzingatia, bila kujali.
Kujali.
Unaanza kujiuliza huyu kwani kawaje? Hizo pia ni dalili, na hizo sio tu kwa vijana, ni kwa watu wote. Lakini pia unaweza ukashangaa labda ghafla ameanza kubadilika katika mfumo wake wa kula, mfumo wake wa kulala. Alikuwa analala sana, ameanza kukosa usingizi, au labda alikuwa anakosa usingizi, ameanza kulala sana kupitiliza. Alikuwa anakula kidogo, labda ameanza kula sana. Ya, hizo ni dalili za moja kwa moja. Lakini pia unaweza kushindwa pia kuwa na marafiki, ukajikuta anaanza kujitenga na kaa peke yake, anakuambia mimi sinaga marafiki, mimi niko peke yangu peke yangu. Nikiwa nyumbani napenda sana kujifungia peke yangu. Sio kitu cha kawaida. Ya, ni hali ambayo sio nzuri.
Kuna wengine hatupendi kelele, na maana tuna tatizo ya afya ya akili.
No. Ya, inafuatana ni kelele gani upendi, lakini pia inafuatana pia na personality yako. Kwa sababu hii swala pia inaendana pia na personality. Tunaita ni human personality. Kuna watu wana personality ambazo sio za kusocialize sana. Lakini pia ukikutana na mtu ambaye ana personality hiyo, ukimwangalia tu utajua kabisa kwamba huyu ndo personality yake. Kwa sababu kuna namna fulani utakuta labda ana trust watu wawili watatu ni marafiki zake. Ila uwezo ukuta kwamba yuko peke yake peke yake. Ogopa sana hao ambao unakuta mimi sina rafiki mimi niko peke yangu bwana, niko peke yangu, sio kawaida hiyo. Sio kawaida.
Okay.
Lakini pia dalili za kimwili sasa ni baada ya hizi za kisaikolojia kudumu kwa muda mrefu na kuleta madhara, ambapo zinaweza zikaleta madhara aidha kuumwa kichwa mara kwa mara, misuli yako kukakamaa, ngozi kusinyaa, kupoteza kumbukumbu, kupata vidonda vya tumbo au kupata stroke na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Okay. Ukiangalia katika tafiti zako ama tafiti zenu nyie wanasaikolojia, kati ya wanawake na wanaume, vijana wa kike na wa kiume, wapi wanaongoza kwa kuwa na tatizo la afya ya akili?
Kwa kweli unazungumzia katika upande wa vijana peke yake au ni kwa watu wote?
Tuweke kwanza tu include wote.
Wote, okay.
Yes.
Actually wanaume wanaathirika zaidi. Yeah, wanaathirika zaidi, lakini kwa uzoefu wangu mimi wanawake actually wanawake hawaathiriki sana kwa sababu ukitaka kufanya tafiti za moja kwa moja unaokutana nao utasema kwamba wanawake wanaathirika zaidi, lakini kimsingi wanaume wanaathirika zaidi. Kwa sababu gani?
Wanawake ina maana wanawake wanawahi kureact.
Yes, wanawake wana react haraka na wanawahi kutafuta msaada, ila wanaume sio rahisi sana kutafuta msaada.
Kutafuta msaada.
Yeah. Lakini ukiingia huku ndani utagundua kwamba wanaume wanaathirika zaidi kuliko wanawake.
Wanawake.
Yeah.
Okay, kuna hili sakata jana nilipostiwa na jeshi la polisi. Kuna mwanamke alimuua binti yake wa kumzaa, mtoto wake wa kumzaa alimuua, so alikuwa ameshikiliwa. Nikajiuliza, hili ni tatizo la afya ya akili ama ni roho mbaya?
Na kunaga roho mbaya ambayo inaweza kupelekea kuua. Yeah. Ni tatizo. Ni tatizo kwa sababu mwanadamu ameumbiwa huruma.
Okay.
Yaani hiyo ni asili ya mwanadamu. Ukiona ile huruma imeanza kuondoka, una changamoto. Hauko sawa. Lakini pia inaweza ikasababishwa na vitu kadha wa kadha. Ndio maana watu tunashauri sana, kabla haujakubali kuingia kwenye ndoa na mtu, hakikisha unamfahamu na unaweza kuvumilia mambo yake yote.
Ndio.
Wanakutana na vitu vingi sana huko kwenye familia. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikapelekea, inafuatana na umri wa mtoto. Sijafuatilia kujua mtoto alikuwa na umri gani, lakini wengi kuna hao mama wanaojifungua, kuna tatizo moja ambalo wengi hawajaliwekea maanani sana. Kuna tatizo moja inaitwa postpartum depression. Ni tatizo ambalo linatokea baada ya kujifungua. Inaweza kuwa ni rahisi sana mtu kujifungua mtoto akamnyonga.
Okay.
Akajifungua mtoto akamchukia kabisa, akamtelekeza, akakimbia.
Yaani ile baada tu ya kujifungua.
Yes, inaweza ikatokea. Hayo matatizo yapo.
Ndio maana naona madaktari kwamba mtu akishajifungua wanamtoa mtoto kwanza. Ndio ni kwa sababu ya dakika tatizo hilo.
Yeah. Sasa hilo sijajua kwa hao wakunga wao wanamaanisha nini zaidi, kwa sababu sio mtaalamu sana huko, lakini kiuhalisia hili tatizo lipo na kwa Tanzania bado hawajalibeba sana, lakini ni tatizo ambalo linaharibu sana wengi. Ndio wengi unasikia, oh, sijui amejifungua bila kupanga, ndio maana mtoto kamtelekeza, labda kamtupa. Hapana, ni tatizo, na haya mambo yote yanasababishwa na ile situation ambayo ameipitia wakati wa ujauzito na au kabla ya ujauzito. Maana tunasema afya ya akili inahitaji kuzingatiwa wakati wa uchumba kabisa. Kwa hiyo wakati unachumbia, unaingia kwenye ndoa, mnapanga kupata mtoto, lazima uzingatie afya ya akili ili kupata mtoto mwenye afya ya akili na usalama wake pia.
Ujue. Yes. Okay.
Yes. Lakini pia mpaka mtu anafikia hatua ya kumuua mwanae kama ulivyouliza, huenda alikuwa anapitia matukio mengi. Aidha imesababishwa na baba au labda mama mwenyewe. Yes, ni hatua ambayo kuna client wangu mmoja ambaye niliwahi kuwa nazungumza naye, Nilikuwa namfanyia matibabu. Yeye anaweza kuwa amekaa hivi anamwangalia mume wake anasema huyu nyonge nimmalize huyu. Unajua eh? Sasa ukijiona uko kwenye hiyo situation, usipojiua wewe utamuua mwenzako.
Yes.
Kwa hiyo huenda yule aliyeua asingemuua mwanae, angejiua yeye.
Angejiua yeye.
Wote tunaweka katika hatua moja ya kuwaza kujiua. Ni level mbaya sana ya katika upande wa afya ya akili. Yeah. Kwa hiyo asingemuua mwanae, huenda angejiondoa yeye mwenyewe. Kwa ile usiseme kwamba ni roho mbaya, hapana, ni ugonjwa.
Okay.
Ni ugonjwa.
Tukisalia hapo kwa huyo mama aliyotaka kumuua, tumuunganishe na mabinti. Mabinti wa siku hizi wanasema kwamba nikizaa sitaki kulea na mwanaume. Ni afya ya akili pia.
Akizaa
Sitaki kulea mtoto wangu na mwanaume. Ninataka mwanaume wa kuzaa naye. Yaani ile tu kutokea kuwachukia wanaume. Mabinti wengi wa Gen Z wanawachukia sana wanaume.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa sipendi kukificha mara nyingi. Mabinti sasa hivi wengi wanapenda kuwa single mothers. Lakini pia wengi wanapenda wapate wasiolewe labda, wawe na vitu ambavyo vinajitegemea, lakini pia wengi unakuta ni malaya. Yaani wanapenda sana kulala na wanaume ovyo. Hivi vitu vipo na ni changamoto ya afya ya akili.
Okay.
Yes.
Kuwa na wanaume wengi pia changamoto ya afya ya akili.
Yes, inatoka wapi? Mabinti wengi ambao wameshiriki mapenzi kabla ya umri. Unajua unapotaka kwenda kufanya mapenzi, kuna hormones ambazo zinazalishwa ili kuleta ile hamu ya kufanya. Sasa zile hormones huwa zinaendana na umri pia. Yes, zinaendana na umri. Sasa zikija zikakuta umri wako haujakua, haujapevuka, zinaweza zikageuka kuwa sumu mwilini mwako.
Okay, dada mmesikia?
Yes, zikakupelekesha na kukufanya kuwa mraibu tuseme wa ngono.
Okay.
Yes, ndio maana wanaojiuzauza sana hawa. Usifikiri kwamba wote wanatafuta pesa. Hapana, washaharibiwa. Na ukija kuongea nao vizuri utasikia labda mimi niliwahi kubakwa na mjomba au labda niliwahi kubakwa na jirani yangu nikiwa na miaka 12 au 9 au 13 au 14. Ule ni umri ambao sio mzuri kufanya mapenzi. Yes. Mwisho wa siku utajikuta unaingia kwenye uraibu wa ngono.
Wa ngono.
Nimekutana nao na wadada wengi sana wa aina hiyo.
Ndio.
Wengi mpaka leo tunavyozungumza ninao karibu watano ambao niko nafanyia matibabu. Mtu anakuambia mimi nilianza kufanya nikiwa na miaka 12.
Oh.
Okay, vipi sasa hivi? Anakuambia mimi sasa hivi kumaliza wiki bila kuwa na wanaume wanne watano si riziki.
Okay.
Unamuuliza wanakupa nini? Ah, mimi la msingi tu wanimalizie tu amu zangu niondoke. Na ni binti, ni mtoto kiufupi, kwa sababu unakuta hajafikisha hata miaka 18.
Mdogo.
Yeah.
Ese, inasikitisha sana.
Unaona? So kwa hiyo wakikua hivyo, madhara yake yanakuja wapi? Inafikia hatua wanaanza kuwachukia wanaume. Yes, wanawachukia wanaume kwa sababu ya kile kitendo ambacho walifanyiwa huko nyuma, lakini pia na wale watu waliolala nao wa mwisho wa siku wanakuja kuona kama ni makatili.
Ndio.
Wote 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 ambao walilala nao wanaona kama wote ni wakatili. So wanawachukia wanaume jinsia ya kiume yote. Sasa akija kufika ule umri anaona kabisa kilomita zinaenda, ndio pale anapofanya maamuzi anasema mimi nataka nizae lakini sitaki mwanaume kwenye maisha yangu. Ila anasahau kwamba yule anaenda kuzaa naye So ndio ile anaenda kulala na mtu kwa sababu tu anahitaji mtoto, ila sio kwamba anampenda au ana hisia naye.
Ni mwanaume. Ndio.
Hiyo ndo madhara kubwa sana kuja kutokea. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikapelekea hizi familia tunazokulia. Umekulia kwenye familia yenu, hujamuona baba yako. Umekuzwa na mama yako peke yake. Wewe huwezi kutegemea kwamba kuna siku utakuja kuwa mvumilivu kwenye ndoa.
Ndio.
Otherwise umefanyia matibabu au kuna sehemu ambayo umeweza kukopi. Yeah. Huwezi kuwa mvumilivu na huwezi kuja kutambua thamani ya baba au mume ndani. Ndio.
Okay.
Hiyo ni sababu pia ambayo inasababishwa. Lakini pia kuna matukio ambayo huwa yanaendelea kwenye familia. Yes, unaweza ukakuta labda baba huwa anampiga sana mama, chapa viboko, piga makofi na ninyi mkiwepo mnashuhudia. Sasa ile inawaharibu watoto. Inafikia hatua mtoto akija kukua anakuambia mama, mimi niende kuolewa niwe kama mamangu? No, bora nizae nitulie.
Hapana kabisa.
Nimlee tu mwanangu na sitaki mwanaume kwenye maisha yangu aje kuwa kama baba yangu alivyokuwa anamfanyia mama yake. So ni matatizo kama hayo ambayo yanaweza kupelekea mabinti wengi kuwa na mawazo kama hayo.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna kasumba kidogo imetokea kwenye ukusa kata kwenye upande wa entertainment, naweza nikasema hivyo. Hawa wasanii wetu sasa hivi I think pia tutakosha kutana nao kama daktari. Ni wengi sana wanapitia changamoto ya afya ya akili kama wanavyodai. Mpaka kuna mmoja wapo alisema kwamba anataka kujiua, Yami.
Niliona.
Yeah. So Ulimdm?
Nakumbuka nilimDM. Yeah, nilimDM kabisa.
Okay.
Baada ya kukutana na ile message. Bahati mbaya hajanijibu.
Hajakujibu. Okay, I think sasa hivi atakuwa chini ya uangalizi.
No, okay.
Yeah, so ni wasanii wengi wanapitia hiyo changamoto. Kwa sisi tunaofuatilia, I think pia unafuatilia, ni wengi sana. Anasema nina matatizo ya afya ya akili, ninapitia changamoto, mwingine mziki una mambo mengi, mwingine mziki una ushetani. Na wakati huo tunaona wanaishi maisha So wewe kama daktari ambaye tayari na I think utakuwa umeshakutana nao pia, ni sababu gani inayopelekea watu famous sana kuwa na changamoto ya afya ya akili kuongoza, I think?
Yeah, starehe. Actually hatusemi kwamba wanaongoza, ila wana changamoto nyingi sana. Ni kwa sababu ya kwanza wanapenda sana kutembea na maski. Yes, wasanii wengi wanatembea na maski. Hawa watu maarufu.
Kiaje?
Kutembea na maski kwa sababu gani? Kwenye uso wa media na mitandao ya kijamii wanatuonesha wana furaha, wana amani, wana maisha mazuri na wanatamani maisha ya ukweli yawe hivyo, lakini si kweli. Kwa hiyo wana struggle kupambana na jamii inavyohitaji ili wawe kama jamii inavyotaka. Hilo ni tatizo moja kubwa sana ambalo linawafanya wapate magonjwa ya akili wengi, kwa sababu mtu hana gari, ila akitaka kutoka anatakiwa kodi gari, kwa sababu jamii inamhitaji awe na nini?
Awe na gari.
Siku nikikutana, imagine leo hiyo mkutane Diamond anatembea barabarani kwa mguu, Utamuelewa?
So kweli. Hapana.
Lakini kwa kuwa jamii inamhitaji awe na gari, ni lazima atatafuta gari, na sio tu gari la bei rahisi, tafuta gari la kifahari.
la Gharama.
Lakini kiukweli sio kwamba ni maisha yake. Hiyo tu kuweza kupambana tu hiyo na situation peke yake inamfanya kuwa na changamoto ya afya ya akili. Lakini pia kitu kingine, wako na expectation kubwa. Mtu ameingia kwenye tasnia mwaka mmoja, anataka awe kama fulani. Kwa anapambana na wakati. Kuna kitu kimoja mimi huwa nakisema, ogopa sana kumfanya mtu afurahi. Ogopa sana. Hao watu wanafanya kazi kubwa sana, hawapati muda wa kupumzika, wanapambana na hisia zetu. Kumbuka wewe ukivurugwa unaenda kusikiliza wimbo wa Jux au wa nani, si ndio? Kumbuka yule aliyeutengeneza yeye alikuwa katika situation gani. Kwa hiyo wanatumia nguvu kubwa. Mimi napenda sana kusema wanawaza kesho yetu. Yaani yeye anakuwazia wewe ni kipi kitakufurahisha kabla yeye hajafurahi. Sijui umeelewa.
Ndio.
Sasa ile situation lazima tu atapata changamoto ya afya akili. Lazima. Ndio vitu vinavyowaangusha sana.
Kikubwa yani ni kutaka kuishi maisha ambayo ni magumu kwao.
Yes, magumu kwao. Yeye anakuwazia wewe akufurahishe.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Of course ndo kazi yake, lazima akufurahishe. Lakini kitendo cha kuwazia wewe akufurahishe, lazima ataendana na wewe mwenyewe unahitaji nini? Dunia sasa inahitaji. Ndio maana nyimbo nyingi sasa hivi zinazoimbwa ukizisikiliza kweli hamna kitu.
Hamna kitu.
Lakini yeye anadili na wewe, na ukisikiliza watu wengi, jamii kubwa itasikiliza na itafurahi. Hiyo kitu lazima tu itamweka katika mazingira magumu. Lakini zaidi na zaidi kinachowasumbua zaidi expectation.
Okay.
Yeah.
Na wanaweza wakakaa sawa au ndo mpaka mtu aachane kabisa na masuala ya muziki?
Inawezekana.
Na akafanya muziki na akawa akatibiwa na akaendelea na muziki wake.
Akaendelea na muziki. Kinachozingatiwa hapo, wengi hawajui namna ya kuweza kubalance mambo yao. Ndio maana wataalamu tupo. Ni vizuri msanii yeyote awe na mtaalamu ambaye ni aidha mmoja ambaye anajua kabisa ataweza kumcontrol kila kitu, au awe na kliniki maalum ambayo anaenda kuattend. Shida wa Tanzania wengi watu tunaamini kwamba mtu akiattend tu kliniki ya magonjwa ya akili huyo ni kichaa. Watanzania wengi wanaamini, lakini tunashindwa kujua kwa wenzetu. Mfano, kuna msanii mmoja Marekani, Kanye West. Kanye West ana attend clinic ya magonjwa ya akili. Lakini afanye muziki wake, maisha yake hayapendezi?
Yanapendeza.
Yanapendeza. Lakini sasa Watanzania muone mfano kama sasa hivi muone msanii mmoja maarufu ameenda kliniki ya magonjwa ya akili. Mitandao yote ya kijamii itamwandika yeye. Mwisho wa siku itamsababisha tena anakuwa zaidi,
Anakuwa zaidi ya hapo, yeah.
Kwa hiyo natamani sana watu waondoe hiyo perception kwamba ukienda kliniki, labda ukiattend kliniki una magonjwa ya akili zaidi. Hapana. Ndio maana mtu usipojisikia vizuri utaenda kununua Panadol upunguze maumivu. Usipojisikia vizuri utaenda labda kupima ni nini kinakusumbua. Umeelewa? Sasa hivi ni vitu ambavyo natamani sana jamii vijue na wasanii pia wakilitambua hili litawasaidia, kwa sababu unaweza ukafanya kazi zako na bado afya yako ya akili ikawa salama. La msingi tu ni kuzingatia baadhi ya mambo, kama muda wa kupumzika, upate muda wa kupumzika. Hilo ndo sana sana linasumbua. Unasikia wasanii wengi tumekesha studio wiki nzima. Hiyo sio normal. Yaani ujue lazima ni bora uchoke mwili kuliko kuchoka ubongo. Ya, kuchoka ubongo ni hatari sana.
Unamaliza kila kitu.
Unamaliza kila kitu.
Yes. Hivi ni njia gani ambazo zinatumika kumtibu mtu mwenye afya ya akili? Huwa wanameza dawa, Mwenye changamoto ya afya ya akili.
Mwenye changamoto ya afya ya akili. Okay.
Yes. Ni njia gani ambazo huwa mnazitumia sana?
Okay. Kuna njia nyingi, lakini njia ambazo zinatumika kuna psychotherapy na madawa.
Psychotherapy ni magonjwa, ni matibabu ya tunasema matibabu ya kimazungumzo. Yes, na yanachukua 75% katika kutibu magonjwa ya akili. Na dawa zinachukua 25% pekee. So unaweza ukaangalia matibabu yapi ambayo tunahitaji kuyazingatia
Yanahitajika zaidi. Lakini ni kweli vijana wengi wanaogopa kuja kwenye hospitali kutokana na nini, na changamoto labda.
Sio vijana pekee. Sio vijana pekee. Swala hili la afya ya akili kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba Tanzania au Afrika nzima halijapewa uzito. Nchi nyingine afadhali, mfano kama Kenya kidogo wameshajimwambafai kidogo. Kwa Tanzania bado tuna struggle. Tumefanya kazi kubwa sana mpaka tumefikia hatua hii, tumefanya kazi kubwa, lakini bado hamna kazi ambayo imeshafanyika kwa sababu bado watu wana stigma, wana negative perception kwenye upande wa mental health. Ndio maana watu wengi hawawezi kuattend kliniki kama inavyotakiwa. Yaani inatakiwa kama ambavyo unaamka asubuhi unajisikia mwili unauma. Unaenda hospitali, Unaenda kununua dawa, labda unaenda hospitali kuangalia tatizo ni nini.
Kanunua dawa.
Vivyo hivyo inatakiwa ukiamka ukajisikia hauko sawa mentally, nenda kwa mtaalamu.
Okay, kwa kumalizia, labda wewe kama daktari ama mtaalamu wa afya ya akili, unaweza ukawaambia nini vijana ambao ndo wanapitia kwa kiasi kikubwa changamoto hiyo?
Cha kuambia vijana, kwanza watambue kwamba wao ndo taifa la kesho. Na kama taifa, okay.
Vijana.
Cha kuambia vijana ni watambue kwamba wao ndo taifa la kesho. Na taifa la kesho likivurugika sasa hivi, ujue kesho tutakuwa na taifa la hovyo sana. Kama tulivyosikia, tafiti za WHO zinaonyesha kabisa kwamba vijana wanaathirika zaidi na magonjwa ya akili. Sasa kama vijana wa karne hii wameathirika zaidi, huyo kijana ndo tunamtegemea awe mama, huyo kijana ndo tunamtegemea awe baba, ndo tunamtegemea awe mjomba au shangazi. Sasa kama ameathirika sasa hivi na magonjwa ya akili na hawezi kutafuta msaada, maana yake ni kwamba mtoto wake au jamii yake anayokwenda kuitengeneza itakuwa ni zaidi yake. Sasa piga miaka 10, miaka 20 inayokuja mbele, tutakuwa na jamii ya aina gani? Kwa vijana ni wakati sasa kutambua kwamba matibabu ya afya ya akili yapo, lakini pia mnaathirika zaidi na ugonjwa wa akili. Kwa hiyo tambueni uwepo wa wataalamu, nenda kapate tiba.
Okay, shukrani sana dokta.
Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Cawabe Media, tulikuwa na daktari wa afya ya akili, mwanasaikolojia Desdery Peter. I think utakuwa umejifunza kitu kutokana na situation inayoendelea kwa vijana, kwa wasanii wetu pia juu ya swala zima la afya ya akili. Mimi ni Maria Angel Makala, hii ni Cawabe Media, sauti ya jamii. Kwaheri.